Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakwenda kukuambia wewe kwamba ninakupa ubalozi utuwakilishe Cuba. Ni mheshimiwa huyu, mheshimiwa huyu kavunja heshima, sio ya rais wetu tu, huyu kavunja heshima ya mabalozi wote wa Tanzania, kwa sababu katika historia ya nchi yetu hajapata mtu kutuvunjia heshima kama huyu mheshimiwa. Mtu ana historia na sisi, ni mheshimiwa. Namwita mheshimiwa kwa sababu alikuwa mbunge wetu, na pia namwita mheshimiwa kwa sababu alikuwa balozi. Alikuwa balozi kwenye nchi jirani ya Malawi, alafu alikuwa balozi nchini Cuba. Rais anapomteua mtu kuwa aende pahala kuwa balozi, ni uteuzi ambao rais hakurupuki. Na mimi nimebahatika, nimekuwa balozi, nimechagua balozi mimi na marais wanne wa Tanzania, kuanzia hata huyo mwenyewe Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alinichagua, sio niende kuwa balozi, alinichagua kwamba niwe Minister Plenipotentiary Grade 1 kule katika wizara yetu ya mambo ya nje. Cheo chako kwenye faili kule ndio hiyo Minister Plenipotentiary Grade 1. Hii balozi ni title anokupa yule rais kukufanya wewe kule unamwakilisha nani kule? Unamwakilisha yeye yule rais kwanza, alafu kwa kuwa yeye anawakilisha nchi ndio wewe pia unawakilisha nchi, lakini wewe ni mwakilishi wa yule rais. Kwa hivyo anapokuchagua kuwa balozi, anakupeleka katika hiyo nchi, lazima kuna sababu yake. Na nchi ya Cuba si nchi ya kawaida kwetu sisi wa Tanzania na kwa Afrika. Cuba ni nchi ambayo tunaiheshimu sana, kwa sababu katika mapambano haya ya kutupatia uhuru, uhuru wa Afrika sio uhuru wa Tanzania peke yake. Rais wa kwanza wa Kiafrika alikuwa anaitwa Nkrumah, na yeye aliwahi kutamka kwamba uhuru wa Ghana peke yake hautoshi, Afrika nzima lazima ijitawale. Kwa hivyo tukaanza harakati, tukaenda kule OAU wakati ule, siku hizi wanaita African Union, tukatengeneza mkakati wa kuifanya Afrika nzima ipate uhuru, nchi za Kiafrika zipate uhuru. Kwa hivyo wakaamua kule Addis Ababa kwamba Dar es Salaam Tanzania ndio kutakuwa na makao makuu ya hiyo Liberation Committee, ikaundwa hapo Dar es Salaam. Walikuwa wametusaidia sana huku katika mapambano yetu, walikuwa Warusi, wa China, nchi nyingi nyingi zimesaidia kutuletea vyanzo vya uwezo ili tupate nchi zetu za Afrika, hasa huko maeneo ya kusini, tupate uhuru wetu. Lakini Cuba walituletea msaada mpaka askari wa Cuba walikuja huko, yaani askari wa Cuba wamekuja kufia Afrika ili tupate uhuru wetu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakwenda kukuambia wewe kwamba ninakupa ubalozi utuwakilishe Cuba, nchi ambayo askari wake umeifia Afrika. Alafu unakwenda kule, wewe kazi yako ni kuleta mahusiano mazuri na nchi ile, lakini tunakupeleka katika nchi ya kirafiki ya udugu kama ile, alafu unakwenda kumsaliti huyo alokuchagua kuwa rais kule kwa kuandika barua kumwambia kwamba mimi siwezi kuendelea kuwa balozi wako tena. Hili naweza nikasema nimekuwa katika mambo ya foreign service ya Tanzania kwa zaidi ya miaka 27. Nimekwenda nchi mbalimbali, Na naweza nikajigamba hapa, manake siku hizi ukisubiri kusifiwa hakuna atakusifu. Naweza nikajigamba kwamba katika historia ya mabalozi wa Tanzania wote hakuna balozi hata mmoja katika historia ya Tanzania alioweza kuwakilisha nchi yetu kwa Baba Mtakatifu, kwa King wa Belgium, kwa Malikia ya Netherlands, kwa Grand Duke of Luxembourg na kwa marais zaidi ya sita katika nchi zaidi ya 22 ambazo zilikuwa siishi huko, lakini nakwenda kuwatembelea tu, na kama nilivyosema nimewafanyia kazi marais wanne. Alafu nilibahatika mwaka 2007 mpaka 2008 nilichaguliwa kuwa mkuu wa mabalozi wote. Kwa hivyo nikishaeleza hizo credentials zangu, tunaita credentials, yani unazungumzia kitu unachokuwa na uwezo nacho ukizungumzia. Mbali sinaja kutaja vyuo vikuu nilokwenda na ujuzi nilopata huko, madigrii nilopata huko, yote yacheni pembeni. Na kuelezeni sifa hizo nilokuwa nazo mimi, na kuambieni kwamba huyu mheshimiwa, bado nitaendelea kumwita mheshimiwa kwa sababu aliwahi kuwa mbunge wetu, alikutufanyia kazi nzuri sana katika chama. Ni mheshimiwa huyu. Mheshimiwa huyu kavunja heshima, sio ya rais wetu tu, huyu kavunja heshima ya mabalozi wote wa Tanzania, kwa sababu katika historia ya nchi yetu hajapata mtu kutuvunjia heshima kama huyu mheshimiwa. Lakini nitaendelea kumwita mheshimiwa kwa sababu mimi simzungumzii mtu, nazungumzia kitendo cha mtu, kwamba hili si jambo la kutegemea kwamba mtu utaitwa na rais, eh? Rais Nyerere aliniambia kwamba hatuna nafasi ya balozi kwa sasa hivi, lakini utakwenda kule Brussels, Belgium, utakwenda kuwa minister plenipotentiary. Yeye ndio wa mwanzo, lakini akanambia rais wa Zanzibar, nimezungumza naye na rais wa Zanzibar ndio akatoa agizo hilo. Sasa ikatamka rais wako kule Zanzibar, na mimi nakupeleka.